Vijana wa pale kidogo, Mwenyezi Mungu amenibariki na jeshi likizungumza wana sauti kuliko mikrofoni. Nitawaomba, nishawasikia, nitawaomba sauti yangu iweze kupaa, sauti iweze kuingia katika nyoyo za watu. Hata hapo nyuma kidogo, Inspectorate, mungepanga kidogo vijana wa shangwe shangwe tuweze kuzipunguza. Salamu alaikum. Mungu yu mwema na kila wakati. Hamjambo tena. Wana Mombasa, leo ni siku ya furaha. Wana Mombasa wenzangu, furaha haiwezi kuwa ni furaha ikiwa hatutoweza kwanza kuelezea ile karamu ambayo kwamba tuko nayo. Kunaweza kuwa ni yule ambaye kwamba ni mpishi alioshika mwiko, lakini ndani yake kuna yule aliyesaidia kukata kitunguu, kuna yule ambaye kwamba alitumwa aende bucha akanunue nyama. Nitakuwa ni mkosa wa nidhamu na nitakuwa ni mkosa wa fadhila nikiwa sitoweza kuwatambua na kuwashukuru kwanza viongozi wenzangu wote walioko hapa, pili viongozi wote hata wale ambao kwamba hawapo hapa, kwa sababu nina imani ya kuwa nia na madhumuni ni kuwajenga vijana wetu wa Mombasa. Nataka kutoa shukrani kwa viongozi kuanzia wabunge, seneta hadi members of the county assembly. Nataka kutoa shukrani kwa baraza la mawaziri na ma chief officers. You have done a good job, na najua hii program ambayo kwamba tuko nayo sasa hivi itawaingia hadi mashinani, kila mmoja atakuwa na kibarua kuhakikisha hawa vijana wameweza kuchukuliwa waweze kuwa jambo la maana. Na pia vile vile ni lazima niweze kutoa shukrani zangu kwa Public Service Board ambao members kadhaa wao wako hapa, CEO wao yuko hapa, chair na vice chair hawako, lakini peaneni shukrani zangu. We are truly appreciative. I say this on behalf of the people of Mombasa. This was not a one-man effort. This is an effort of all of us. Nasema tena ya kwa mpishi anaweza kuwa ni mmoja, lakini bila vile viungo na vingine hatuwezi kuwa na upishi wowote. Mimi nataka kuambia hii ni phase ya 5 ya Mombasa yangu. Yale ambayo kwamba tumeweza kuyaona katika program hii ni kwa kwanza, uhalifu uliweza kupungua. Pili, productivity, utendakazi uliweza kupanuka. Na mimi nataka kuambia nyinyi hapa hapa tuna mfano. Nimejulishwa wakati wa COVID, serikali kuu wakati ule walikuwa na mpangilio, wakaweza kusema kwa tuchukue vijana katika program kama hii ya Mombasa yangu. Mmoja ambaye kwamba aliweza kujiinua, alikuwa hana matumaini, lakini kuweza kuwa kuna ile tochi iliweza kumpiga, kumpatia nafasi aweze na yeye kung'ara. Hapa hapa tuko na waziri wetu wa maji Emily, ambaye kwamba alifanya ile kazi ambayo kwamba mnafanya nyinyi miaka michache tu iliyopita. Kwa hivyo hakuna sababu ya nyinyi nyota zenu pia zisiweze kung'aa. Hakuna sababu nyinyi musiweze kufaulu kwa yale ambayo kwamba tunataka kuwapangia. Hapa leo ni lazima tuweze kuelezea hadithi yetu. Kwa muda mrefu historia ya porini imekuwa ikielezewa na swara, na watu wakimwangalia yule simba wanaona ya kuwa huyu ni simba ambaye kwamba atakuwa ni simba wa circus, hawezi kunguruma. Sasa tunawaambia ya kuwa ni lazima Hadithi yetu wana Mombasa tutaizungumza sisi wenyewe, wajue ya kwa sauti zetu sisi ni sauti ya simba. Huu mji huu, mji wa Mombasa kuzaliwa kwake, mji wa Mombasa kufika mpaka tulipo sasa hivi, huu mji ulizaliwa tangu wakati wa Wareno, tangu wakati wa Wanamvita, tangu wakati walipoletwa wale ambao kwamba ni Wabulushi sijui na nani. Watu walikuwa ni walioko katika mji huu ni watu ambao sio wenye kuwa ni masopsopu, wenye kusleki, watu ambao kwamba walikuwa ni kukaa peke yake. Lakini huu mji ndani yake, hapa ndani ya ardhi hii kumekufa watu ambao walikuwa wanajulikana ya kuwa ni watu wenye kupigania lile ambalo kwamba ni lao. Itakuwa si sasa hivi wala haitokuwa ni wakati wetu sisi ya kuwa tukifa sisi ndio makaburi yetu yawe ni watu ambao hawakuweza kuwatetea watu wao. Sauti yangu iweze kuwafikia na nyinyi, mwenendo wetu uweze kuwafikia na nyinyi. For a long time we have been abused, we have been accused, we have been tried and tested and judged by those who don't know our story. Tumetukanwa, tumekejeliwa, tumehukumiwa na watu ambao hawajui hadithi ya wana Mombasa ni ipi. Huu ni wakati wa sisi wenyewe, hamna atakayeweza kutuzungumzia, bali sisi wenyewe lazima tuweze kujizungumzia, na hamna neno bora zaidi kumjibu fidhuli kama kumjibu kwa vitendo. Mimi nawaambia, chukueni mfano wangu, chukueni mfano wangu. Lao maneno yangelikuwa ni mkuki, huu mwili ungejaa vidonda. Lakini kila mmoja anazungumza, mwenye kupiga fujo, mwenye kufanya nini, mwenye kufanya nini. Mwenyezi Mungu ametujalia licha ya maneno, licha ya kila kitu kingine, kaunti ya Mombasa ni kaunti ya kwanza iliyoweza kufanya program hii. Licha ya maneno, licha la lolote jengine, kaunti ya Mombasa ni ya kwanza kumogoka yaingia. Tutaendelea nao sambamba, wafanye wanavyofanya. Hii sasa hivi wafanyikazi wa kaunti ya Mombasa mshahara unatakikana, wafanye wanavyofanya. Sina deni la watu ambao kwamba wenye kuleta supply za madawa. Zungumza, kaunti ya Mombasa ni ya kwanza kuweza kuhakikisha kwa watoto wao wa chekechea wanakula bure. Waseme wanavyosema, kaunti ya Mombasa ni kaunti ya kwanza kuanzia hii financial year ikiingia, nimepeana amri, financial year ikiingia, watoto wa chekechea hakuna anayefaa kulipa hata ndururu moja. Zungumze wanavyozungumza, kaunti ya Mombasa ndio ile ilojali wenye biashara kwamba wanafaa kulipa. Wazungumze wanavyozungumza, wale walala hoi wenye kufanya biashara za tuktuk na matatu, signature ya kila mtoto katika shule za sekondari, day school zote. Na as to serve the honorable people of the great county of Mombasa. Kazi yangu mimi si kunuka na kuuliza tena, nawauliza hapa nyinyi mlioko ndani yenu nyinyi, katika nyinyi mlioko hapa wako wale ambao kwamba ni Wabaluhya, kuna Wakisii, kwa vizazi vyenu hapa katika Mombasa kuna Wameru na Waembu. Ni friend, your words will not be able to shake us. Kama maneno yenu yangelikuwa ni mkuki huu ya Mama Nasimu na radhi yule ambaye kwamba yuko mbele ya haki, kisha juu yake nina radhi za watu wa Mombasa. Ukitaka kujua yali, nipigieni nduru hapa.
Nduru zenu hapa. Wana Mvita, pigeni nduru hapa. Mombasa nzima imekamilika hapa. Nina ngumi ya watu wa Mombasa, kabila zote, dini, bila ya kujali. Na ikiwa nyinyi uongozi wenu ni kwa kubagua, ikiwa nyinyi tutajua. Wakati wa ukoloni tulikuwa tunaambiwa, oh, hawa ni wale ambao kwamba ni mabambadi na hadithi yake. Sasa nawaambia hadithi yetu itaambiwa na wana Mombasa wenyewe. We will tell our story. Tupa mawe, tutalichukua lile jiwe, tutafute simiti, tutajenga nyumba. Single mothers. Leo yale angalia wengi wana mama na baba, na wale ambao hawana, Mwenyezi Mungu awaweke pema palipo na wema. Lakini hapa nikiwaangalia, mutaweza kufungua kibeti, hamna hamna. Mutaweza kufungua pochi, hamna hamna. Waona zaidi kuliko nyinyi mnavyoniona mimi. Kuanzia siku ya Jumatatu, na mimi naomba hawa vijana, kwa sababu wakitoka hapa, kazi yenu sitaki iwe ni yale ambayo kwamba mkifika kuanzia ni nani. Be proud of who you are. We are blowing our own trumpet. If the trumpet you are blowing is hurting our ears, we will blow our own trumpet. Kwa baadhi ya masipitali, hatuambii mwende mkadunge masindano, kisha umemshika mkono. Kwa wale ambao kwamba waliokuwa hapa, si baya wewe ukiona mtoto analia katika sipitali, ameona koti jeupe, uhakikishe ya kuwa amevuka barabara kwa salama. Kujiuliza uliza, si baya yule mtoto akiingia katika shule uwe